Tabia ya kwanza, ukiona msichana ambaye unataka kumuoa wewe ana marafiki wengi sana wa kiume, yaani yeye marafiki wa kike hapana, alafu anakuambia hawa marafiki zangu, alafu anavyo behave akiwa na wanaume wengine anashoboka sana kuliko akiwa kwako wewe. My friend, hiyo ni sign mbaya zaidi. Nikuulize swali moja, hivi kipindi wewe unakuwa mdogo pale nyumbani kwenu, uliwahi kuona mama yako ana marafiki wengi sana wa kiume wanawatembelea kuliko marafiki? Mama zetu sisi walivyokuwa wanatulea, tulikuwa tunashuhudia marafiki zao wengi ni wamama wenzao. Sasa ukiona wewe mchumba wako unataka kumuoa ana marafiki wengi sana wa kiume kuliko marafiki wa kike, alafu anakuambia mimi napenda sana company ya boys, hiyo ni ishara ambayo sio nzuri sana. Kuwa na marafiki haikatazwi, ila anavyowatreat au marafiki zake ni tofauti anavyokutreat wewe. Labda ukiomba chai anakupa na kikombe cha plastiki, halafu wale marafiki zake wa kiume wakija wanapewa vikombe vya udongo. My friend. Tabia ya pili, hapokei maelekezo kutoka kwako. Kamwe usije ukajikuta unaoa.